Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nataka tuende kwenye neno la Mungu alafu baadaye tuende kwenye maombi. Najizuia kuabudu kwa sababu tunaweza tusitoke hapa. Tukienda kwenye kuabudu tunaweza tusitoke. Kwa hiyo tuende kwenye neno la Mungu alafu baadaye kwenye maombi. Siku yetu ya 31, tunamshukuru Mungu sana. Mwisho wa mwezi huu wa 8 zimekuwa ni siku 31 sasa toka tumeanza mfungo wetu, na tunamshukuru Mungu na siku 9 zaidi mbele yetu, na tunaendelea kama nilivyosema, tutaidi kuona kama leo tutamaliza ile mifano tulikuwa tunaangalia baadhi ya vyanzo vya matatizo kutoka kwenye Biblia. Imewekewa ndani yangu angalau kusema vyanzo 10, viko vingi lakini angalau tungesema 10 ambavyo nimewekea ndani yangu ili tuanze jambo jingine. Kwa hiyo tayari tumeongea nafikiri 7 mpaka jana. Tayari tumeongea vyanzo 7 mpaka jana vinavyoweza kuleta matatizo au vilivyoleta matatizo kwenye Biblia. Chanzo cha kwanza kama unavyoona tuliongea habari ya success. Wewe mzee wa kimombo, kuna wageni wa kimombo pale, maana Prosper atawakimbia tunajua. Yeah. Piga kimombo hapo. Hallelujah. Hallelujah. So tumeshaangalia vyanzo kadhaa, vyanzo 7 nilikuwa nasema jana tuliangalia, tumeshaangalia kukosa maarifa kama chanzo, lakini tukaangalia namba 2 uchawi, uganga na kulogwa, roho ya kukataliwa, chanzo cha 3. Chanzo cha 4 namna ya kuzaliwa. Alafu tumeangalia manunguniko, kukata tamaa na nadhiri zisizoondolewa kama chanzo cha 5. Lakini pia tuliongea habari ya kutokumheshimu Mungu, na 7 tuliongea kutokuheshimu wazazi. Na leo tuweke labda vyanzo vingine viwili au vitatu, alafu tuwe na muda wa kuomba. Chanzo cha kingine cha 8 ambacho tunakiona, viko vingi, simaanishi kama hivi ni vyanzo pekee, viko vyanzo vingi, lakini hivi ni vile tu ambavyo Mungu ameweka ndani yetu kuvisema. Lakini chanzo kingine cha 8 ni laana na uovu. Laana na uovu. Laana na uovu ni chanzo kingine kinacholeta matatizo kwenye Biblia. Utakumbuka kipindi cha nyuma tulikuongea milango 4 inayoleta matatizo, na ni wazi ya kwamba tulizungumzia habari ya laana na uovu kama moja ya chanzo kimojawapo, na kwa hiyo hatutakwenda ndani sana, lakini nataka nikukumbuke kutoka sura 20 mstari wa 5, zile amri 10 za Mungu, moja ya kitu ambacho unakiona kinaibuka pale ni laana na uovu. Uovu ni dhambi isiyotubiwa. Kwa hiyo Biblia imesema kama kuna dhambi zisizotubiwa, Mungu anawapatiliza wana hata kizazi cha 3 na cha 4. Mstari wa 5 ile Kutoka sura 20 anapotoa maagizo anasema usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukiao. Kwa hiyo uovu, dhambi zisizotubiwa za mababa zetu hata kizazi cha 3 na cha 4, Mungu anasema anaweza kupatiliza maovu kwetu na maovu, anaweza kupata adhabu kupitia maovu hayo, au akalipiza kisasi kupitia na maovu hayo ambayo yamefanyika. Kumbukumbu 11 mstari wa 26, Mungu anasema ametupa chaguo, ametupa chaguo kati ya laana na baraka, ni uamuzi wetu kuchagua. Anasema angalieni, naweka mbele yenu hivi leo baraka na laana. Naweka mbele yenu baraka na laana. Baraka ni hapo mtakaposikia maagizo ya Bwana Mungu wenu niwaagizayo leo, na laana ni hapo msiposikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu, mkikengeuka katika njia niwaagizayo leo kwa kuandama miungu mingine msioijua. Kwa hiyo unaona laana chanzo chake kikubwa kimojawapo ni kuabudu miungu mingine mbali na Mungu ambaye tunamwabudu. Kwa hiyo laana moja ya chanzo cha matatizo. Zaburi ya 109 mstari wa 18. Zaburi ya 109 mstari wa 18. Bible inayosoma inasema namna hii. 109 Zaburi mstari wa 18.
109 Zaburi mstari wa 18. Biblia inasema aliyejivika laana, alijivika laana kana kwamba ni vazi lake, na hii laana ikamuingia moyoni kama maji na kama mafuta mifupani mwake. Kwa hiyo unaona laana inaweza kuvaliwa kama vazi, na inapovaliwa kama vazi inaweza kuingia mifupani. Mzee, fani yako hiyo, ungechukua maiki hapa, kama ningekuwa wewe ningechangamka, ningekuwa napiga fasili hapa. Mambo yako haya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo laana ni chanzo kikubwa kingine cha matatizo. Unaweza kusoma Mithali 26 mstari wa 2 ambao tulisoma siku ile, laana isiyo na sababu haimpati mtu. Kwa hiyo lazima kuwe na sababu ili laana ikupate. Mithali 26 sema laana isiyo na sababu haimpati mtu. Laana ni nini? Laana kimsingi ni inaweza kuwa matendo kama hivi tunasema yasiyomcha Mungu na yanayokinzana na Mungu na ambayo hayajatubiwa, au maneno ambayo yametamkwa na mtu mwenye mamlaka ambayo ni ya kukuletea matatizo kutoka nafasi aliyonayo. Kama tulivyoongea nafikiri moja ya siku hapa kwamba mtu mwenye nafasi yenye mamlaka kwako akitamka maneno, yale maneno yanakuwa. Na kwa hiyo ni muhimu sana ukawa unafuatilia maneno ambayo yanatamkwa kwako. Kama ni maneno yasiyo mazuri kwa mtu mwenye mamlaka, unahitaji kuyatengua, unahitaji kuyatengua. Na wakati mwingine sio lazima wewe umefanya kosa. Mtu anaweza kukutamkia tu maneno na wewe ukaona kama vile ni rahisi tu na basi sasa sina kosa, haina shida. Lakini kama ni maneno kwenye nafasi yenye mamlaka yanayojirudia rudia, shetani anaweza kuweka mtego, ukajikuta umeanguka kwenye mtego ambao unaruhusu ile laana ikupate. Kwa hiyo hakikisha unatengua kila maneno ambayo yametamkwa. Mfano kwenye Samueli wa pili nafikiri unaona kulikuwa kuna jemedari mmoja wa jeshi ambaye alikuwa anaitwa Abneri kama sikosei, wa jeshi la Daudi, na alikwenda akamuua mtu mmoja. Alipomuua, Daudi hakutaka yule mtu auawe, na yeye Daudi alivyoona jambo limetokea akamwambia yule jemedari wa jeshi ya kwamba hii damu uliyomwaga haitakuwa juu yetu, lakini kwa sababu ni wewe umefanya. Akatamka maneno ambayo ukiyafuatilia kwenye Biblia unaona yalikuwa kama yalivyotamkwa. Ni Samueli wa pili sura ya 3 mstari ule kuanzia nafikiri wa 20 na kama sikosei, mstari wa 20 na ukisoma ile sura ya 3 yote unasoma hizi habari za Abneri na jinsi alivyotumwa na wajumbe na alivyokwenda. Alafu mstari wa 22, tazama watumishi wa Daudi pamoja na Yoabu walitoka jeshini wakaleta mateka wengine mengi pamoja nao, lakini Abneri hakuwapo Hebroni kwa Daudi, maana alikuwa amemruhusu na amekwisha kwenda zake kwa amani. Mstari wa 27, kwa sababu ya muda, Biblia inasema mstari ule wa 27, basi Abneri alipokuwa amerudi Hebron, Yoabu akamchukua kando hata katikati ya lango ili aseme naye kwa faragha. Alafu Yoabu akampiga mkuki wa tumbo hata akafa kwa ajili ya damu ya Asaheli ndugu yake. Kwa hiyo Abneri alikuwa mkuu wa jeshi zamani, akamuua ndugu huyu bwana anaitwa Asaheli, na sasa Yoabu analipiza kisasi. Hata baada ya Daudi aliposikia akasema, mimi ni ufalme wangu hatuna hatia mbele za Bwana kwa sababu ya damu ya Abneri mwana wa Neri, na imwangukie. Kwa nini Daudi anaitoa kwenye ukoo wake? Anasema imwangukie Yoabu kichwani pake. Maneno Daudi anayosema imwangukie Yoabu kichwani pake. Alafu anaendelea kusema na nyumba yote ya babaye. Tena hiyo nyumba ya Yoabu, angalia maneno anayosema, isikose kuwa na mtu mwenye kutoka damu. Kwa hiyo ameua mtu, Abneri ameuawa na Yoabu. Maneno ya Daudi anasema hiyo damu isiwe juu yetu, imwangukie Yoabu na nyumba ya baba yake. Angalia maneno anasema, nyumba yao asikosekane mtu mwenye kutoka damu, au aliye na ukoma, au mwenye kutegemea fimbo, au mwenye kuanguka kwa upanga, au mwenye kuhitaji chakula. Maneno mengi ameyasema. Basi Yoabu na Abishai nduguye walimuua Abneri kwa sababu yeye alimuua ndugu yao Asaheli katika vita huko Gibeoni. Haya maneno ukiyafuatilia utaona nyumba ya Yoabu yalitokea kama Daudi alivyosema, yalitokea kama ni laana, maneno ambayo ya kutokufanikiwa ambayo yamesemwa. Tulizoangalia Ezekiel sura 21:21 siku ile mfalme alivyochukua maini, akachukua terafi, akachukua vibuyu, akaenda njia panda, akapiga kura kwa Yerusalemu na akasema maneno Na yanatokea kama vile yalivyotokea. Kwa hiyo laana ambayo inaletwa na uovu, dhambi isiyotubiwa, ni mlango mkubwa wa matatizo katika maisha ya wanadamu, mlango mkubwa wa matatizo katika wanadamu. Ndio maana Wagalatia sura ya 3 mstari wa 14 15, Biblia inasema Yesu alitukomboa kutokana na laana ya Torati, akatukomboa kutoka kwenye ile laana, maana imeandikwa, amelaaniwa kila aliyetundikwa juu ya mti. Kwa nini? Kwa sababu laana inahitaji kushughulikiwa. Tunayo damu ya Yesu, hiyo tuitumie kutengua kila laana na maneno ambayo yametamkwa juu yetu yatakayofanyika kuwa mzigo mzito na kuleta matatizo kwenye maisha yetu. Tunahitaji kutumia damu ya Yesu, na tumekuwa tukitumia toka siku ya kwanza, na tusichoke, tuendelee kuitumia kwa sababu ni msaada kwetu. Hiyo ni chanzo cha 8. Chanzo cha 9 cha matatizo unachokiona kwenye Biblia ni kupuuzia ndoto. Kupuuzia ndoto. Kupuuzia ndoto. Kama ambavyo nimekuwa nikisema sema, ndoto ni mlango wa Mungu mmojawapo, mlango mmojawapo wa Mungu kusema na wanadamu. Kwa hiyo kama hauoti sio jambo zuri sana. Kama hauoti sio jambo zuri sana. Unahitaji kuota sababu ni mlango wa Mungu kusema na wanadamu. Lakini ni mlango mmojawapo. Kwa hiyo pia kama huoti, Mungu anaweza kana anatumia milango mingine kusema na wewe. Kwa hiyo si kitu kizuri, lakini sio pia isikupe shida sana ukaona kwamba una shida kubwa kwa sababu hauoti. Maana ziko njia nyingine Mungu anatumia kuongea na watu, lakini ni vizuri njia hii pia ukawa nayo, ni jambo zuri kwako. Sasa kwa sababu ndoto ni njia ambayo Mungu anatumia kusema na wanadamu, maana yake ni kwamba yale unayoyaota hautakiwi kuyapuuza. Ukiyapuuza yatatokea, yatatokea. Kama ni mazuri yatatokea kwa uzuri, kama ni mabaya yatatokea kwa ubaya. Kwa hiyo unatakiwa mabaya ambayo unayaota uyashughulikie kibiblia, kwa mwongozo wa Biblia, ili yasikupate, kwa sababu ni ulimwengu halisi. Na ukiangalia Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, utaona neno ndoto limeandikwa zaidi kama mara 120, zaidi ya mara 120. Maana yake sio jambo la kupuuza. Kama limeandikwa zaidi ya mara 120, hili ni jambo la msingi kiroho. Lakini pia utaona ni takriban watu 13, 15 wameota ndoto. Watu labda 13 tofauti kwenye Biblia wameota ndoto, kuanzia kwa Ibrahim unaona ndoto zikitembea, unakuja kwa Yusufu na wengine kina Yakobo, unaona waliota ndoto. Wengine waliona maono, lakini wengine waliota ndoto, labda 13 au 15 watu na ndoto labda 20. Yeah? Neno limeandikwa zaidi ya mara 120, lakini ndoto moja moja labda 20 hivi kama ukizihesabu kwa watu kama 13 au 15 waliota. Hawa ni watu wengi sana, na watu wengi, na sio jambo la kupuuza, sio jambo la kupuuza kwa kiasi ambacho hata wakati Mungu anataka kumkomboa mtoto Yesu kwa mkono wa Herode, aliongea na Yusufu kwa njia ya ndoto, akamwambia mchukue mtoto nenda naye Misri kwa njia ya ndoto. Baadaye tena akamwambia kwa njia ya ndoto mchukue urudi, kwa sababu wanaotaka kumuua wamekufa. Ni muhimu kiasi hicho. Kwa hiyo ndoto ni sehemu muhimu kwenye maisha yako, na unachokiota kitatokea kama usipokifanyia kazi. Niliwahi kukupa mfano hapa, niurudie shuhuda ambao niliusikia na mimi nakuona kwenye mitandao ya kijamii wa binti ambaye yeye aliota anashambuliwa na nyoka wengi usiku. Kaota anashambuliwa kwenye miguu na nyoka, na baadaye alikuwa amemaliza kidato cha 6 akapata scholarship ya kwenda kusoma nafikiri India udaktari, na akaenda kusoma kule udaktari nafikiri India kama sijasahau. Na baada ya mwaka wa kwanza, mwaka wa pili nafikiri, alipoanza kwenda mwaka wa tatu kwenye masomo yake, taratibu miguu yake ikaanza kupoteza nguvu, anapoteza nguvu, anapoteza nguvu, baadaye akashindwa kutembea. Wametibu wanavyojua, kumbuka ni mwanafunzi wa udaktari, kwa hiyo amehudumiwa kwa jinsi waliojua, haikuwezekana. Ikafika kipindi wakalazimika kumrudisha Tanzania nyumbani kwao. Nyumbani kwao hawana uwezo. Kwa hiyo mama naye wakawa anasikitika kwani wamemrudishia mtoto sasa hana uwezo. Amehangaika hapa, sasa ni wakusaidiwa kila kitu. Kila kitu anasaidiwa. Lakini anaulizwa chanzo cha tatizo lako ni nini? Vipimo vyote vimefanyika, hana tatizo. Chanzo cha tatizo hili ni nini? Ndio anasema niliwahi kuota ndoto nashambuliwa na nyoka kwenye miguu. Sasa miguu imepoteza kazi, haina kazi. Chanzo ndotoni, akapuuza.
Sasa ni wa upande wa pili, nafikiri baadaye ameita wale ndugu wakaja kumfanyia kisomo, lakini wale wanayaongeza kama vile wanayachochea, wanayapa msosi wao. Kwa hiyo amekuwa na shida mpaka wewe unaona unamhoji ana shida hiyo, na imepersist, imekuwepo kwa muda sasa, ni tatizo limekuwa la ulemavu ambao hakuna tiba ya hospitali. Nini? Ndoto aliota. Kuna watu wengi utasikia wanakushuhudia, niliota nimepigwa labda risasi kwenye mkono au mkuki. Baada ya muda ule mkono au mguu unakuwa na shida kweli, lakini aliota, hakuna kitu kimetokea kwenye ulimwengu wa kawaida wa mwili. Kwa sababu gani? Biblia inasema vizuri kwenye Waefeso, vita vyetu si vya damu na nyama, ni katika ulimwengu wa roho. Kwa kinachotokea kwenye ulimwengu wa roho sio cha kupuuza. Ukiota unakimbizwa, unakimbizwa kweli. Kwa hiyo hakikisha unaangalia, unashughulikia hiyo kitu. Na hapa naongelea upande wa matatizo, sababu unaweza kuota mambo mazuri na unatakiwa kuyathibitisha. Ukiota unakula, maana yake unakula kweli chakula kama ni chakula. Ukiota unafanya tendo la ndoa, unafanya kweli, unatakiwa kulishughulikia. Ukiota unanyonyesha, kuna watu wengi anasema naota ninanyonyesha, na akiamka kweli amelowana maziwa kabisa, na mkifanya maombi unagundua alikuwa na majini ambayo amezaa nayo katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ndoto ni halisi, unatakiwa kuzishughulikia. Na nikisema nikae kwenye somo la ndoto hatutamaliza, kwa sababu lenyewe tu linahitaji muda mrefu wa kulizungumza, lakini zina mambo mengi sana, na ndoto tafsiri yake ina mambo mengi ili kupata tafsiri. Kwa hiyo mara nyingine mtu anakimbilia nimeota, anataka kujua tafsiri yake, lakini inakuwa ni ngumu kutafsiri au kufasiri, kwa sababu unahitaji kuconnect doti nyingi ili ujue chanzo ni nini. Kwa mfano mtu anaota yuko shule, ukisema tu nimeota nafanya mtihani, ukikimbia kupewa fasiri ya hiyo ndoto, inawezekana ukamisi vitu vingi sana. Kwa lazima uulize, umeota unafanya mtihani wa ngazi gani? Shule ya msingi, sekondari, chuo kikuu. Kwa sababu hizi ngazi zote zina maana tofauti. Shule ya msingi, okay, au sekondari, okay, au chuo kikuu. Shule ya msingi unajua, okay, unaanza kufikiri kama ni tatizo, maana yake unazungumzishwa msingi wa tatizo. Kama umeota sekondari, unaanza kufikiria sasa kama ni shida, maana yake wewe labda ni mtu wa pili au watatu kwenye hiyo shida. Unaanza kufikiri chanzo chake ni wapi. Kama ni chuo, mara nyingi chuo tunasoma taaluma. Kwa hiyo unaanza kufikiri ni jambo la kitaaluma. Lazima ina maana kwa ngazi unayosoma. Kwa lazima ujue ulikuwa unafanya mtihani labda na nani, ulikuwa na watu wengine, ndio matokeo ya hao wengine yalikuwaje, ulionaje kwenye ndoto? Wote tumefeli. Okay, hapo ni jambo jingine. Mimi tu nimefeli, hilo ni inakuwa ina maana tofauti, inabadilisha. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na taarifa nyingi za kujua ili uweze kufasiri ndoto. Nimeota tukiwa sehemu nyoka wakatushambulia, alafu ikawaje? Wote tukang'atwa? Hapana, hakuna hata mmoja ameng'atwa. Okay, inakuwa ina maana yake. Mmoja wetu akang'atwa, ameng'atwaje? Sehemu gani ameng'atwa? Zote zinakuja zinaleta maana kwenye ndoto. Kwa hatuwezi kufanya somo la ndoto au tukaliongea tukalimaliza, na ni moja la eneo ambalo nafikiri ninaogopa sana kulifundisha juu juu kwa sababu unahitaji kuwa na vyanzo vingi vya kutosha. Lakini mambo kadhaa kuhusu ndoto ambayo nataka nikwambie, mambo kama labda manne au matano. Jambo la kwanza ni kwamba kama nilivyosema, ukitaka tu tafsiri kwa maana nyepesi ndoto ni tafsiri nyepesi ambayo naiona na ni mtiririko wa picha. Ndoto ni mtiririko wa picha au hisia au mawazo ambayo hutokea kwa mtu akiwa amelala. Mtiririko wa picha, hisia au mawazo ambayo hutokea kwa mtu akiwa amelala. Ndoto inatokea ukiwa umelala. Tofauti ya ndoto na maono, maono yanatokea ukiwa macho. Mara nyingi maono unaona ukiwa macho. Umekaa labda unaomba, unatafakari neno sehemu, macho haujasinzia, unaona maono, lakini ndoto unakuwa umelala, mtiririko ukiwa umelala. Jambo la pili, na kama ambavyo nimesema, ndoto huashiria mambo yaliyopita, mambo yaliyopo au mambo yajayo. Kwa hiyo unaweza ukaota mambo yaliyopita au ukawa unaota mambo yaliyopo au ukawa unaambiwa, unapewa taarifa au mtiririko wa picha au matukio ya mambo yatakayotokea. Kwa hiyo nayo ni muhimu kuangalia unasemeshwa nini kwenye ndoto. Mtiririko wa ndoto ni mtiririko wa kiashiria ya mambo yaliyopita, yaliyopo au mambo yajayo.
Lakini kama nilivyosema, ndoto ni, hapa mimi nimeandika ni hati miliki. Hati miliki maana yake kile ulichokiota una nafasi ya kukimiliki, kizuri au kibaya. Kile ulichokiota una nafasi ya kukimiliki, kizuri au kibaya. Kizuri kithibitishe, kibaya kitengue, una nafasi ya kukimiliki. Kwa hiyo ndoto ni halisi, ndio maelezo ambayo nimekuwa nikitoa. Kuna vyanzo vitatu vikubwa vya ndoto. Vyanzo vitatu vikubwa vya ndoto au aina tatu kubwa za ndoto. Vyanzo vitatu vikubwa vya ndoto au aina tatu kubwa za ndoto. Aina ya kwanza au chanzo cha kwanza ni ndoto zinazotoka kwa Mungu. Ndoto zinazotoka kwa Mungu. Ukisoma Hesabu sura ya 12 mstari wa 6, moja ya eneo, ndoto ambazo zinatoka kwa Mungu. Mungu anawaambia kina Mariam na Haruni, kama kuna nabii kati yenu mimi nitasema naye kwa ndoto, lakini Musa nitaongea naye ana kwa ana, yeye nitampa maono, nyinyi wengine nitasema na ninyi kwa ndoto. Kwa hiyo chanzo cha ndoto kinaweza kimojawapo ni Mungu. Chanzo kingine cha ndoto, Mhubiri sura ya 5 mstari wa 3, shughuli zako za kila siku. Shughuli zako za kila siku. Mhubiri sura ya 5 mstari wa 3, ndoto zinakuja kwa ajili ya shughuli zako au kutokana na shughuli za kila siku ambazo unazifanya. Na hapa anasema maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi. Kwa hiyo Mhubiri sura ya 5 mstari wa 3 anasema kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi, na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno. Sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno. Kwa hiyo unaona shughuli zako mwenyewe zinaweza zikaleta ndoto. Maneno ambayo umekuwa ukiongea mara kwa mara pia yanaweza kuleta ndoto. Nini umekuwa ukikiongea au kikitafakari kwa muda mrefu kwa wakati huo kinaweza kikakusababisha uote. Na ndio maana hapa anasema na wingi wa maneno nao unaleta ndoto. Kwa hiyo kama kuna kitu mmekuwa mkikiongea, ni kitu kinatokea, current issue inaongelewa sana, hicho pia kinaweza kikasababisha uote au shughuli unazozifanya. Sasa hapa pia ni muhimu kujua ya kwamba shughuli hizi ambazo unazifanya ambazo zinaweza zikakuletea ndoto, mara nyingi kama sio mara zote, ndoto zake ni za hicho shughuli unayoifanya. Yaani wewe kama ni mwalimu, shughuli yako ya kila siku ni ualimu, ndoto utakazoota ambazo zinatokana na shughuli nyingi ni hizo za darasani. Uko ubaoni unafundisha, unafanya. Sasa ndio shughuli unazozifanya. Wewe kama ni engineer, zitakuwa za kazi yako unayoifanya. Huwezi kuota ndoto ukasema chanzo chake ni shughuli nyingi alafu ni nje ya kile kitu unachokifanya. Hapana, mara nyingi ni vile vitu unavyovifanya mara kwa mara. Kwa mfano watu wanasimulia, nilikuwa naendesha gari, labda nimeendesha gari kwa muda mrefu, madereva wa magari akienda kulala usiku anaota anashika breki au anakwepa mashimo. Anaota kama amelala na mtu anaweza akamtia kikwapa. So, anaota kama vile anaweka gia au gia imekataa. Lakini amelala ujue. Amelala kabisa, amelala inatokea. Kwa hiyo nini, ameshinda akiendesha gari masaa 10 na ngapi, hiyo ni shughuli imekaa kichwani. Kwa hiyo mwili unapolala una reflex, unarejea kile kitu alichokuwa anakifanya. Shughuli za kila siku. Au mtoto amelala, unasikia analala anapiga kelele. Anapiga kelele nini? Unasikia anasema kombolela. Alafu akitoka hapo amebedweti. Kubedweti ni kukojoa kitandani. Nini? Alikuwa anaota anacheza na wenzake mpira, akaamua kutoka kwenda pembeni kidogo, ameona kichaka, apunguze maji mwilini. Akija kushtuka yuko kitandani. Shughuli nyingi. Kwa sababu ndio alichokuwa anakifanya siku nzima. Kwa hiyo lazima iwe ni kitu ambacho unakifanya, kile ambacho unakifanya. Nje ya hapo, maana yake chanzo chake aidha ni Mungu au ni shetani, ambacho ni chanzo cha tatu. Shetani pia anaweza kuleta ndoto. Shetani anaweza kuleta ndoto. Kwa hiyo aina au vyanzo vitatu vya ndoto: Mungu, wewe mwenyewe kutokana na shughuli zako za kila siku au mazungumzo unayoyafanya, na pia shetani anaweza akaleta ndoto. Naogopa kwenda kwenye maandiko kwa sababu sitaki kwenda ndani ya haya mambo. Lakini jambo la tano, malengo ya ndoto. Malengo ya ndoto kama ambavyo nafikiri nimesema kwenye jambo la pili, malengo ya ndoto. So ndoto ni kufahamisha mambo yaliyopita, yaliyopo au mambo yajayo. Na kwa hiyo malengo yake makubwa matatu. Moja, kukuonya. Ndoto inakuja mara nyingi kwa lengo la kutaka kukuonya. Kwa hiyo inaweza ikaja kwa kutaka kukuonya. Lengo la pili, inaweza ikaja ili kupewa maelekezo ya mambo yajayo, kupewa maelekezo kuhusiana na mambo yajayo. Lakini lengo jingine inaweza ikawa kukukumbusha yaliyopita kwa ajili ya wakati uliopo au wakati ujao. Mungu anaweza akaamua kukukumbusha mambo yaliyopita kwa faida yako ya mambo yaliyopo au mambo yajayo. Kwa hiyo inawezekana ni maelekezo, inawezekana unaonywa, inawezekana unakumbushwa mambo yaliyopita ili usije ukakutwa na madhara kwa wakati ujao. Ndio maana ni hatari sana kupuuzia ndoto. Ayubu sura ya 7 mstari wa 13 na wa 14. Ayubu sura ya 7 mstari wa 13 na mstari wa 14 anasema, hapo nisemapo kitanda changu kitanituza moyo, malazi yangu yatanipunguzia kuugua kwangu. Anasema ndipo unitishapo kwa ndoto, kwa kunitia hofu kwa maono. Kwa hiyo unaona kuna ndoto na kuna maono yamezungumzwa, lakini kile anachokiona kwenye ndoto au anachokiona akiwa macho kama maono, anasema kinamletea utisho, ndipo unitishapo kwa ndoto. Kwa hiyo kinakuonya, kinakuletea utisho, kinakuletea hofu. Okay? Na hicho ni msingi ili uweze kuwa makini kwa maamuzi ambayo unayafanya. Sura ya 34 ya Ayubu, 33, sorry, sura ya 33 ya Ayubu, naye anazungumza jambo la namna hii. Mistari mingi sana pale imeongea, unaweza kuanza mstari wa 11, anazungumza habari ya ndoto. Lakini mstari wa 14 sura ya 33, Biblia inasema, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ijapokuwa mtu hajali. Alafu ananenaje? Anasema katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani, ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao. Kwa hiyo hapo unaona kuna mambo mengi ambayo yanazungumzwa. Kwa nini ndoto huja? Kuonya, kuthibitisha mambo yaliyopo. Anasema hutia muhuri mafundisho yao katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, na katika usingizi kitandani. Kwa hiyo unaona ni wakati umelala. Lakini anasema ili amuondoe mtu katika makusudi yake na kumfichia mtu kiburi, anakuonya. Kwa hiyo ndoto inaweza ikakuonya. Jeuri inapoibuka au kiburi cha uzima kinapotaka kuibuka, kama uko sawasawa na Mungu, Mungu lazima atakuonya. Njia mojawapo ni ndoto. Ataanza kukuonyesha kwamba hapa kiburi kimeanza kuibuka ndani yako, hapa umeanza kutembea mwenyewe, mimi sipo. Mungu lazima atakuonyesha, na hii ndo anasema makusudi yake na kumfichia mtu kiburi. Lakini anasema mstari wa 18, yeye huizuia nafsi yake isiende shimoni. Maana yake pia kupitia ndoto Mungu anaweza kukuepushia kifo, nafsi yako isiende shimoni na uhai wake usiangamie kwa upanga. Maana yake kukuepusha pia na wanadamu ambao wana nia mbaya ya kutaka kuondoa uhai wako. Na hii inakuja, anasema, kwa njia mojawapo ya ndoto ambayo ni kutiwa adabu, mstari wa 19, kwa maumivu kitandani mwake. Kwa hiyo unakuwa unasikia unaumia ukiwa kitandani, na unaumia nini? Kwa mashindano yaendeleayo daima mifupani mwake. Kwa hiyo unaumia, inaweza ikawa sehemu yoyote ya mwili, na unajisikia unaumia, na mtu mwingine anaumia mpaka analia, na akiamka anakuta kweli amelowana machozi, alikuwa analia kweli kabisa, kwa uchungu kabisa. Maumivu anakutia adabu, Biblia inasema. Mwingine mifupa inauma, sikia inauma, hawezi kulala, inauma kweli kweli. Mungu anakutia adabu, au anasema na wewe ya kwamba kuna hatari ya kifo ilikuwa mbele yako, jeuri inataka kuibuka, watu wamekukosa rohoni, sasa wanakutafuta mwilini. Ndio hiyo anakutafuta kwa upanga. Ni maonyo ambayo Mungu anakupa. Angalia, anasababisha jambo jingine kupitia ndoto hiyo. Roho yake huchukia chakula na nafsi yake huchukia nyama nzuri. Maana yake ukiamka unajikuta ya kwamba hamu ya kula imeisha, msukumo wa kufunga unakuja. Ndoto za namna hiyo, ukiamka, moja ya kitu kitakachokuja ndani yako msukumo wa maombi ya kufunga. Unachukia chakula, nafsi yako inachukia nyama nzuri, nyama ya mwili wake huliwa isionekane na mifupa yake isionekane yatoka nje. Huu ni mfungo wa muda mrefu sana. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yatakusukuma kufunga. Ukiendelea hii sura nzima mpaka mwisho, anaongea habari ya ndoto. Lakini unaona haya makusudi matatu au malengo matatu ya ndoto yakisemwa pale. Jambo la mwisho kuhusiana na ndoto, jambo la mwisho kuhusiana na ndoto, ufanye nini unapoota? Ufanye nini unapoota? Hapa nitakwambia mambo manne madogo madogo ya kukusaidia. Mungu akitupa neema wakati mwingine labda tutafanya semina ya ndoto peke yake. So naona ni jambo lipo sana hata hapa kanisani kwetu. Mambo manne, ufanye nini unapoota? Jambo la kwanza, ndoto ikijirudia. Ndoto ikijirudia, aidha ile ile au inayofanana, maudhui yale yale, lakini umeota kwa aina tofauti, ni ishara ya kwamba hiyo ndoto itatokea haraka, au ni ishara ya kwamba Mungu amethibitisha hilo jambo uliloliota ya kwamba ni kweli. Kwa hiyo kwa mfano ukiota alafu huna uhakika, moja ya maombi unayotakiwa kuomba ni Mungu athibitishe. Mungu atakurejeshea tena ile ndoto au inayofanana na ile yenye maudhui yale yale. Kwa hiyo unapoota ndoto inajirudia mara mbili, mara tatu, hiyo ni ishara ya kwamba hilo unaloliota litatokea haraka, litatokea haraka, litatokea kwa upesi, na kwamba limethibitika ya kwamba litatokea. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ile ya 41 mstari wa 2 hadi wa 5, Yusufu aliota ndoto mara mbili. Unakumbuka aliota ndoto mara mbili. Yusufu aliota mara mbili. Ukisoma habari za kwenye sura ya Mwanzo, kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 41 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 5, unaona ndoto za Yusufu aliota mara mbili. Lakini ukienda mstari wa 32, sura ile ya 41 mstari wa 32, maelezo ambayo Yusufu anamwambia Farao, anasema na ndoto ya Farao, Farao pia aliota mara mbili. Kwa hiyo anamwambia na ndoto ya Farao kwa vile ilivyokuja mara mbili ni kwa sababu neno hilo Mungu amelithibitisha. Amelithibitisha na Mungu atalitimiliza upesi. Kwa hiyo unavyoota ndoto inayojirudia inafanana na maudhui yale yale inajirudia. Moja ni kwamba Mungu amethibitisha hilo jambo litatokea. Pili, litatokea upesi. Ujue liko karibuni kutokea. Na unaona watu kadhaa wakiota mara mbili jambo lile lile au maudhui yale yale. Yusufu aliota hivyo, Farao aliota hivyo, Nebukadneza nafikiri naye aliota hivyo. Unarudishiwa ndoto mara mbili, maana yake ni uthibitisho wa kwamba inatokea upesi. Na unaona Yusufu baada ya kumpa ile hekima Farao alianza kutekeleza yale maagizo ya Mungu mara moja. Kwa hiyo ukiota ndoto imejirudia, tunasema ndoto ni bayana, ni halisi na zinatokea. Ikijirudia maana yake inatokea upesi zaidi. Kwa hiyo hiyo ikunyime kutulia, kwa sababu ni jambo litakalokuja haraka. Jambo la pili, unapoota ndoto, omba mara tu unapotoka usingizini. Omba mara tu unapotoka usingizini. Shughulika na hiyo ndoto unapotoka usingizini. Ya mema omba yathibitike mara moja kwa damu ya Yesu, tumia damu ya Yesu, omba yathibitike. Mabaya kataa na yabatilishe kwa damu ya Yesu mara moja. Ukiamka kutoka ndotoni, ni fursa Mungu amekupa ya kushughulika na hiyo ndoto. Usikimbilie kurudi kulala. Hakikisha umetamka, tamka, tamka, kataa ya kukataa, ruhusu ya kuruhusu, kwa sababu hujui itatokea lini. Kuna ndoto zinaota usiku, asubuhi zimetokea. Nyingine inaweza ikawa mwaka mmoja zikatokea. Nyingine miaka 7 kama ya Farao ilitokea baada ya miaka 7. Kwa hiyo uone ya kwamba una muda kidogo wa kufanya ambayo Mungu anakuagiza kufanya. Na jambo la msingi sana, hakikisha unaomba mara moja. Hakikisha unaomba unapotoka usingizini. Jambo la tatu, zoea kuandika ndoto. Zoea kuandika ndoto. Zoea. Habakuki sura ya 2 mstari wa 2 na wa 3 ametusisitiza kuandika ndoto. Habakuki sura ya 2 mstari wa 2 na wa 3 ametusisitiza ya kwamba ndoto ikitokea andika hiyo njozi. Habakuki sura ya 2 mstari wa 2 na wa 3. Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Hapa kuna mambo mengi ambayo tunafundishwa, lakini moja, hakikisha unaandika hiyo ndoto na unaisoma. Unaisoma kila baada ya muda, pitia hilo daftari lako la ndoto ambalo umeandika, soma, ona zipi zimetimia, zipi bado, endelea kuziombea. Na anasema ndoto nyingine zinakuja mara moja, nyingine ni za muda mrefu. Kwa hiyo endelea Kama ikikawia, endelea kuingojea. Unaingojeaje? Kwa kuendelea kuiombea. Kila Mungu anapokupa msukumo, endelea kuombea. Kwa hiyo ni muhimu kuandika ndoto. Ni muhimu pia kuandika ndoto kwa msisitizo ambayo Ayubu anatupa. Ayubu sura ya 20 mstari wa 8 na wa 9. Ayubu sura ya 20 mstari wa 8 na wa 9 anatupa msisitizo pia wa kuandika ndoto. Ayubu sura ile ya 20 mstari wa 8 na wa 9 anatuambia kwa nini, na sababu yake ni kwamba ndoto husahaulika. Ni kawaida au ni tabia ya ndoto kupotea. Kupotea. Ukisoma kwenye Biblia utaona watu waliota ndoto hawakumbuki nini wameota. Hakumbuki, imepotea. Anafadhaika moyoni lakini hajui nini ameota, lakini anaona ameota kitu cha fadhaa. Na wewe inawezekana pia umeamka unajiuliza, hivi nimeota nini? Mbona kama nimeota kitu kibaya au mbona kama nimeota kitu kizuri? Haukumbuki, unajaribu kukumbuka, haukumbuki kabisa. Kwenye mazingira hayo, omba Mungu akukumbushe ndoto. Mungu anaweza kurejesha ndoto kwako au kwa watumishi wa Mungu. Ndivyo alivyofanya kwa kina falme kina Nebukadneza, akarudisha ndoto kwa kina Danieli, nao wakaja wakampa nafasiri yake na akakumbuka alivyoambiwa ndoto aliyoota. Kwa hiyo Mungu anaweza kurejeshea ndoto iliyopotea, lakini hakikisha unaandika ndoto. 20 Ayubu mstari wa 8 na ule mstari wa 9 anasema ataruka mfano wa ndoto asionekane. Yaani ndoto tabia yake ni kuruka na inapotea. Umeona? Anasema anaruka mfano wa ndoto. Kitolea mfano wa, maana yake ndivyo ndoto ilivyo. Huwa inaruka na haionekani ikiondoka, asionekane. Naam, atafukuzwa kama maono ya usiku. Yaani maono ya usiku tabia yake ni kukimbia. Kwa hiyo unatakiwa uyafukuze. Jicho lililomwona halitamuona tena, wala mahala pake hapata mtazama tena. Hiyo ni tabia ya ndoto, kukimbia. Na nikwambia ndoto inatokea kwa muda mfupi sana. Huo muda wote umeota, umeenda Marekani, sio umeenda Canada, umefanyaje, umeenda mgahawa, umekunywa chai, ukija kuangalia dakika moja. Muda wote huo ni dakika moja, sio hata muda mrefu. Unaweza kufikiri umeota nusu saa. Hamna, dakika moja, ukiamka huko mtaa wa Tembo Kijichi. Lakini ushaenda kila sehemu, umeshakuwa bilionea. Yaani umetembea mpaka mjini na briefcase, watu wote wanainama wanasema Igwe. Kumbe huko hapo hapo. Dakika moja. Kwa hiyo inapotea. Hakikisha unaiombea ndoto. Mara ukisahau muombe Mungu akurejeshe. Ni tabia ya ndoto kukimbia, kuruka, anasema inaruka, inapotea, ionekani tena. Kwa nini? Kwa sababu pengine ya umuhimu iliyobeba. Angalia ndoto ambazo zinasahaulika mara nyingi ndizo zilikuwa zina umuhimu sana. Zilizosahaulika zina umuhimu kweli kweli. Kwa hiyo usikubali kirahisi kutokumbuka ulichoota. Iwe ni ajenda yako ya kwamba Mungu akurejeshee hicho ulichoota ukumbuke, kupitia wewe au watumishi wengine wa Mungu ambao unawaamini. Jambo la nne kuhusiana na ndoto, tafuta ushauri kwa Mungu. Hakikisha unatafuta ushauri kwa Mungu kuhusiana na ndoto. Tafuta ushauri kwa Mungu kuhusiana na ndoto. Ni muhimu kurejea maandiko. Ukiona hauelewi ndoto kulingana na maandiko, kuwaona watumishi wa Mungu ni sawa, lakini chanzo kikubwa zaidi, Mungu ndiye mwanzo na anayeweza kukupa fasiri sahihi ya hiyo ndoto. Kwa hiyo hakikisha unaomba. Tunarudi pale kwenye kuomba. Mwanzo sura 41 mstari wa 16, Yusufu anapoletwa kwa Farao ili afasiri ile ndoto, Farao anamwambia, nimesikia unaweza kutafsiri ndoto ambazo nimeota. Yusufu akamjibu Farao akisema, si mimi, Mungu atampa Farao majibu ya amani. Mungu ndiye anayetoa fasiri ya ndoto. Mungu ndiye anayetoa fasiri ya ndoto. Danieli hivyo hivyo, watu wakubwa sana ambao walitoa fasiri ya ndoto hawa, unaona wanatuambia jambo hilo hilo. Danieli naye sura ya 2 mstari wa 28 naye anatuambia jambo hilo hilo wakati anaambiwa kufasiri ndoto na anasifiwa ya kwamba alishafasiri ndoto za baba wa mfalme huko nyuma. Yeye anasema namna hii, sura ya 2 Danieli mstari wa 28, yeye akasema, lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Ndoto yako na njozi za kichwa chako ulizoziona kitandani pako ni hizi. Hili ni eneo mojawapo mfalme Nebukadneza aliota akasahau alichoota. Ameita waganga, ameita wachawi, wameshindwa kumwambia. Alivyoitwa Danieli, Danieli akamwambia, naomba muda mchache nikaombe, Kisha nitakuja niongee na mfalme. Na Danieli akaenda akaomba, Mungu akampa ile ndoto ya Nebukadneza. Sasa hapa anamwambia ndoto uliyoota. E mfalme, mawazo yako yaliingia moyoni pako. Kumbuka nikwambia ndoto ni mtiririko wa mawazo kitandani pako wa mambo yatakayokuwa, halafu na yeye afunuaye siri amekujulisha mambo yatakayokuwa. Kwa hiyo tafuta ushauri kwa Mungu kwa njia ya maombi, ndoto yako inamaanisha nini, na Mungu atakufunulia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kupuuzia ndoto ni moja ya chanzo ambacho kinaleta matatizo katika ulimwengu wa mwili kutokea katika ulimwengu wa roho. Puuzia ndoto, usipuuzie ndoto. Lakini pia hakikisha unatoa kila laana, unatoa kila uovu ambao unakuwa chanzo cha matatizo au chanzo cha shida kwenye maisha yako ya kiroho. Hiyo jambo la msingi sana. La mwisho, dhambi. Dhambi ni chanzo kingine cha matatizo. Dhambi ni chanzo kingine cha matatizo unachokiona kwenye Biblia. Na kulingana na waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 4, Biblia inasema tafsiri ya dhambi, dhambi ni uasi. Dhambi ni uasi. Uasi maana yake ni kwenda kinyume na makubaliano, kwenda kinyume na makubaliano. Kwa hiyo dhambi ni uasi. Hiyo ni waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 4, anasema kwa maana dhambi ni uasi. Uasi ni kwenda kinyume na makubaliano. More specifically, makubaliano ambayo ni kama ni ya kiserikali. Ile neno uasi ambalo limetumika pale ni kama uhaini. Tungeweza kusema dhambi ni uhaini, ni kama njama za kupanga kuua kiongozi aliyoko serikalini kwa sababu hukubaliani naye. Ndivyo Biblia inavyotafsiri. Kwa hiyo kwa sababu dhambi ni kwenda kinyume cha makubaliano, maana yake, na hapa sasa tunamzungumzia ni Mungu. Kila unapofanya dhambi, maana yake umekataa maagizo na amri za Mungu, na kwa hiyo umekwenda kinyume na Mungu, na uwe na uhakika ya kwamba utakuwa umefungua mlango wa matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Tuna mengi ya kuongea kwa habari ya dhambi, lakini niseme mawili tu alafu tuende kusali. Jambo la kwanza ni kwamba milango mikubwa mitatu ya dhambi. Dhambi inamnyemelea mtu kwa milango mikubwa mitatu. Milango mikubwa mitatu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 2 mstari wa 16 anatuambia milango mikubwa mitatu. Ni muhimu ukajua kwamba dhambi inanyemelea na inamnyemelea mtu kwa milango mikubwa mitatu unayoiona. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 2 mstari wa 16. Biblia ninayo inasema hivi, kama naona kama hii Biblia yangu inasema, maana kila kilichomo duniani, kila kilichomo duniani, alafu anasema mlango wa kwanza, yani tamaa ya mwili. Kwa hiyo mlango wa kwanza wa dhambi, tamaa ya mwili. Mlango mwingine unaoona, tamaa ya macho, tamaa ya macho, mlango mwingine mkubwa wa dhambi. Mwingine kiburi cha uzima, kiburi cha uzima. Anasema havitokani na Baba bali vyatokana na dunia. Alafu anasema na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyia mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Kwa hiyo dhambi ina milango, na milango hii mikubwa ndio milango ambayo inaleta dhambi au inakaribisha dhambi kwenye maisha ya mwanadamu. Ukisoma sura ya 4 ya kitabu cha Mwanzo, ndicho kitu Mungu alikuwa anamwambia Kaini. Mungu alikuwa anamwambia Kaini sura ya 4 ya kitabu cha Mwanzo, akamwambia namna hii, mstari ule wa mstari wa 6, Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vema hutapata kibali, usipotenda vema dhambi iko. Sasa angalia, dhambi iko, na anasema inakuotea mlangoni. Kwa hiyo dhambi inaotea mlangoni. Milango gani? Mitatu. Milango mitatu mikubwa: tamaa ya mwili, tamaa ya macho, kiburi cha uzima. Milango mitatu mikubwa inaotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde, lakini yapasa uishinde. Kwa hiyo muda wote hii milango mikubwa mitatu inataka kupitisha dhambi kuja kwenye maisha yako wewe wa kidunia, na unatakiwa kuishinda. Ndivyo Biblia inavyotufundisha. Kwa hiyo utaelewa sasa Ayubu sura ya 31 mstari wa kwanza, Ayubu akasema, ninafanya agano na macho yangu, ninafanya agano na macho yangu, kwani sitamtazama msichana au mwanamke. Tafsiri nyingine imesema bikira, sitamtazama kwa kumtamani. Nafanya agano na macho. Kwa nini? Kwa sababu macho ni mlango. Macho ni mlango. Biblia inasema wakati mwingine kwa habari yetu wanaume, atakayemtazama mwanamke na kumtamani amekwisha kuzini naye. Yaani kumtazama macho, kumtamani mwili, tayari umefanya dhambi, umekwisha kuzini naye. Hiyo ni milango mikubwa ya dhambi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuangalia jinsi unavyotazama, kuangalia mwili wako jinsi ambavyo unakupelekesha, na kuangalia elimu yako ulionayo juu ya Mungu ili usimwasi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ya Adam na Hawa, nikupe mifano miwili. Dhambi ya Adam na Hawa, nafikiri sijui kama nishasema hapa, lakini acha nikupe mifano. Dhambi ya Adam na Hawa, unaona haya mambo yote matatu yakitokea. Ile sura ya 3 ya kitabu cha Mwanzo, sura ya 3 ya kitabu cha Mwanzo, unaona jambo haya yakitokea. Ukianzia mstari wa kwanza unaweza ukaanza ukatembea nayo, lakini mstari wa 6, sura ya 3 mstari wa 6 Mwanzo, Biblia inasema mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, alipoona tamaa ya macho, alipoona tamaa ya macho. Angalia, wafaa kwa chakula, tamaa ya mwili. Kwa sababu chakula ni kwa mwili. Biblia inasema tumbo ni kwa mwili na chakula ni kwa tumbo. Kwa hiyo alivyoona wafaa, wapendeza macho, ule mti wafaa kwa chakula, tena wapendeza macho, tamaa ya macho, umeona tamaa ya mwili kwa chakula, nao ni mti wa kutamanika. Angalia jambo la tatu, ni mti wa kutamanika kwa maarifa. Maarifa aliyopewa usile, ndio elimu aliyokuwa nayo. Agizo usile. Akaona ile elimu aliyopewa usile haifai, lakini hii elimu aliyopewa na Ibilisi inafaa kuchukua. Kwa hiyo akaasi. Ndio maana dhambi ni uasi, kiburi cha uzima. Akaona hahitaji kutegemea agizo la Mungu. Shetani amemwambia unaweza kujitegemea mwenyewe ukaishi. Hicho ndio kiburi cha uzima. Kwa hiyo akaacha lile agizo la Mungu, akashika yale maarifa aliyopata ya shetani na kuona anaweza akajitegemea akawa kama Mungu akaishi, akaanguka dhambini. Tamaa ya macho, tamaa ya mwili, kiburi cha uzima. Unayaona hayo kwenye jaribu la Yesu, huyo Adamu wa kwanza. Adamu wa pili Yesu, ukifunua Mathayo sura ya 4 na Luka sura ya 4 imesema majaribu haya, lakini tutumie Mathayo sura ya 4. Mathayo sura ya 4, Mathayo ile sura ya 4, Biblia inatuambia jinsi Ibilisi alivyomjaribu Mungu. Unaona mambo haya matatu yote yakitumika kuanzia mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 11 ni majaribu ya Yesu. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Kwa nini alifunga? Kwa nini tunafunga? Ili kuutiisha mwili, mwili usiwe ni mlango wa kutuletea dhambi. Alafu mjaribu akamjia, angalia, akamwambia ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, jaribu la kwanza, amuru kwamba mawe haya yawe mkate. Mkate ni chakula, chakula ni kwa tumbo, tumbo ni kwa mwili, tamaa ya mwili. Anamjaribu tamaa ya mwili kama alivyofanya kwa Adam na Hawa, ndivyo anavyofanya kwa Adamu wa pili, anamabadili yawe mkate. Mungu Yesu Kristo akajua, akasema imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litakalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua, jaribu la pili, mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu. Angalia jambo alimwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa. Jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwako watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Kiburi cha uzima. Uone haumuhitaji Mungu, kwa sababu wewe mwana wa Mungu unaweza ukajitupa chini, malaika wakakudaka, hata kinyume cha utaratibu. Kiburi cha uzima, anamjaribu. Angethubutu, sijui labda Mungu angekutengenezea mwokozi mwingine kwa mwingine, lakini Biblia inasema Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Usimjaribu Bwana Mungu wako. Kiburi cha uzima. Angalia, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu, miliki zote za ulimwengu na fahari yake, tamaa ya macho. Miliki zote akamwonyesha ya ulimwengu na fahari yake, tamaa ya macho. Akamwambia haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu akamwambia nenda zako Shetani. Kwa hiyo hii ni milango mitatu mikubwa ambayo unaiona ya dhambi. Kila dhambi ambayo unaona imefanyika, ukiitazama vizuri, Mmoja wa hii milango utakuwepo, au yote mitatu, au miwili kati ya hii mitatu. Kwa hiyo ukiweza kudhibiti, na tunataka tumwombe Mungu pia atupe hekima na namna ya kutembea ya kushinda tamaa ya macho. Kama unahitaji kufanya agano kama Ayubu, fanya agano na macho yako. Jinsi ya kushinda tamaa ya mwili, tembea na hiyo na kiburi cha uzima, kwamba Mungu atupe kutembea vizuri. Jambo la mwisho, nasikia tutumalize, hata kama leo tutaomba dakika chache, lakini tumalize hii mada ya chanzo cha 10. Tumalize hii mada ya chanzo cha 10. Mambo matatu yatakayokuwezesha kushinda dhambi na kuwa mtakatifu. Mambo matatu yatakayokuwezesha kushinda dhambi na kuwa mtakatifu au kuwa msafi. Mambo matatu unayaona yatakusaidia kushinda dhambi na kuwa msafi. Ukisoma kitabu cha Mambo ya Walawi ambacho ninaamini kwa jinsi ambavyo nimeona na kisoma ni kitabu cha utakaso. Unaona kinazungumzia sana usafi na utakatifu, Mambo ya Walawi. Utagundua ya kwamba zaidi ya mara tano Mungu alisema na wana wa Israeli akawaambia, iweni watakatifu kwa kuwa mimi Bwana ni mtakatifu. Iweni watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Zaidi ya mara tano kwenye mistari tofauti Mungu amewaambia. Sura ya 19, sura ya 11, sura ya 20 nafikiri amezungumza zaidi ya mara tano. Anasema iweni watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Kwa hiyo wito wetu ni kuwa watakatifu. Huo ndio wito. Biblia inasema anapendezwa na watakatifu walioko duniani. Kwa hiyo wako na unatakiwa kuwa mtakatifu ukiwa duniani. Huo ndio wito wa Mungu. Sasa ukisoma Biblia utaona huko utakatifu au ngazi tatu za utakatifu ambazo zitakusaidia kuwa mtakatifu. Utaona ngazi tatu. Moja ni kwa neema. Unakuwa mtakatifu kwa neema. Tito sura ya 2 mstari wa 11 na wa 14, maana neema ya Mungu iokoayo wanadamu imefunuliwa. Moja ya vitu inavyofanya ni kutukataza kufanya ubaya. Kwa hiyo unakuwa mtakatifu kwa neema. Hii neema ikifunuliwa inakufundisha kukataa ubaya. Hiyo ni neema, inakuja na hiyo neema ya kufundisha kukataa ubaya. Kwa hiyo unaweza kuwa mtakatifu kwa sababu ya neema iliyofunguliwa. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 21, nikusomee pale. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 21, Biblia nilionayo inasema namna hiyo. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 21 anasema, yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu. Yaani Kristo Yesu hakujua dhambi, alifanyika kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Kwa hiyo ni upendeleo, ni neema tumepewa sisi kuwa haki, kuwa watakatifu, kuwa na usafi wa Mungu katika Kristo Yesu. Tumepewa kama upendeleo. Yeye hakujua dhambi, lakini alimfanya dhambi afe kwa ajili yetu. Kwa hiyo hapo tunapata mlango wa kwanza au ngazi ya kwanza ya kutufanya tuwe watakatifu, kwa sababu tunayo neema, tunao upendeleo, tunao uwezesho ambao tumepewa bure. Ngazi ya pili unayoiona ni kipawa. Unakuwa mtakatifu kwa sababu ni karama, ni kipawa, ni zawadi ambayo Mungu anakuzawadia, anakupa kuwa mtakatifu, kipawa. Kwa hiyo unaweza ukawa mtakatifu au inatakiwa uwe mtakatifu kwa sababu neema ipo, lakini pia kuna ngazi ya kuwa mtakatifu ambayo inakuja kwa sababu ni kipawa cha Mungu kwako. Warumi sura ya 5 mstari wa 17. Warumi sura ya 5 mstari wa 17, Biblia nilionayo inasema, kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokea wingi wa neema. Umeona? Kwa hiyo neema imetajwa tena hapa kama njia mojawapo ya kupokea utakatifu. Zaidi sana kwa wapokea wingi wa neema, angalia, na kile kipawa cha haki, cha haki, righteousness, kipawa cha haki ni gift of righteousness. Kwa hiyo unakuwa na haki, unakuwa mtakatifu, unakuwa kutokuwa mwenye dhambi kwa sababu kuna neema, tena sio kidogo, wingi wa neema, lakini pia kwa sababu ni kipawa ambacho umepewa, kutokuwa na dhambi, kutokuwa na makosa. Watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Kwa hiyo unaweza kuwa mtakatifu ngazi ya kwanza kwa sababu neema iko ya kukufanya kuwa mtakatifu, inakufundisha kukataa ubaya. Ngazi ya pili ni karama ya Mungu, ni kipawa ambacho umepewa ili uweze kusimama katika haki ya Mungu. Ngazi ya tatu ni uamuzi. Utakatifu ni uamuzi. Utakatifu ni uamuzi. Unaamua ya kwamba mimi nitakuwa mtakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu. Agizo la mambo ya Walawi linasema kuweni watakatifu kwa kuwa mimi Bwana ni mtakatifu. Huo ni uamuzi, ni kazi ya matendo yako. Ni kweli una neema ya Mungu, ni kweli una kipawa. Sasa unatakiwa utashi wako uhusike ya kwamba mimi sitamtenda Mungu dhambi. Haleluya. Yusufu akasema, nimtendaje Mungu dhambi kubwa namna hii kwa kulala na mke wa bwana wangu? Akakimbia akamwachia joho mke wa Potifa. Uamuzi, maamuzi ya kwamba sitamtenda Mungu dhambi. Iwe mtakatifu kwa sababu yeye Mungu ni mtakatifu. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 19. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 19. Kama hutafuti kama mimi unaandika, andika hiyo. Unaweza kaandika Ayubu 31 mstari wa kwanza ambao nilikusomea kwamba unafanya agano. Ayubu akasema nimefanya agano na macho yangu. Uamuzi, nimefanya agano, sitamtazama. Maamuzi, sitamtazama mwanamke kwa kumtamani. Ameamua. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 19 anasema namna hii. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 19 anasema, lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake. Na tena kila alitajaye jina la Bwana, sio apokee neema ya kuacha mabaya, sio awe na kipawa cha kuacha mabaya. Kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu. Maamuzi. Kuanzia leo mimi sitendi dhambi. Uamuzi na unadumu nao. Haleluya. Kwa hiyo dhambi ikikugonga mlangoni kama Kaini, Mungu alikuwa anamwambia una uamuzi. Dhambi iko na inakutamani, wapasa uishinde. Maamuzi. Kaini, amua usimchukie ndugu yako kumuua. Ni uamuzi, utashi. Mungu hawezi kukulazimisha, hawezi kuingia. Wewe unatakiwa uwe ni utashi wako. Kwa hiyo utakatifu una kazi yako ndani yake ya mtu. Kuna kazi ya mtu ndani yake. Mungu akikuokoa ni jambo moja. Jambo la pili, wewe kwa kazi ya matendo yako inatakiwa uamue kuwa mtakatifu. Ndio Luka 9:23 anasema, mtu akitaka kunifuata na ajikane nafsi yake, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. It is not easy. Sio njia nyepesi, ni maamuzi magumu ya kuamua mimi sitatenda dhambi. Kwa hiyo wewe ndio unaamua na unatembea kwenye hayo maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa vigezo 8 vitakavyokusaidia kuishi haya mambo matatu kwenye Waebrania. Vigezo 8, ninajua nimekupa mambo mengi leo, lakini yachukue tu yafanyie kazi. Tutahitaji pengine hapo mbele tunapoenda. Waraka kwa Waebrania sura ile ya 10 imetutajia mambo 8 ambayo ukiangalia yamebeba haya mambo matatu, au vigezo 8 vitakavyokusaidia kuishi haya mambo matatu ambayo nimekutajia. Unaona haya mambo matatu yakifunuliwa kwenye ile Waebrania 10 kwa jinsi ya ajabu sana, kwa jinsi ya ajabu. Lakini jinsi anavyoyaeleza, ametaja vigezo 8 vitakavyokusaidia kuishi huu utakatifu. Ametaja vigezo 8. Na angalia mstari wa 22, kuanzia ule mstari wa 22, Waebrania sura ya 10 mstari wa 22, kuna vigezo 8. Anasema na tukaribie wenye moyo wa kweli. Kwa hiyo ili uweze kuishi utakatifu, kigezo cha kwanza unahitaji kuwa na moyo wa kweli. Unakiona hapa, na tukaribie wenye moyo wa kweli. Na tumuombe Mungu leo na siku nyingine zinazokuja, Mungu atupe moyo wa kweli. Unahitaji moyo wa kweli. Unahitaji moyo wa kweli. Tuwe wenye moyo wa kweli. Cha pili, kwa utimilifu wa imani. Kwa hiyo unahitaji kuwa na utimilifu wa imani. Unahitaji kuwa na utimilifu wa imani. Na ukisoma pale sura ya 11 mstari wa 4, Biblia inasema kwa maana Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini, kwa kuwa alishuhudiwa kuwa ana haki. Nini kilichomsukuma? Imani. Mungu akazishuhudia sadaka zake, kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Imani. Tuwe na utimilifu wa imani. Mstari wa 6 anasema pasipo imani, sura ya 11 ile, haiwezekani kumpendeza Mungu.
Na kila anayemwamini Mungu lazima aamini ya kwamba yeye yupo na huwapa thawabu wale wamfuatao. Kwa hiyo tuwe wakamilifu wa imani, kigezo cha pili unaona kitaja. Tatu, hali tumenyunyizwa mioyo, tuache dhamiri mbaya. Kwa hiyo lazima unyunyizwe moyo kwa damu ya Yesu ili uache dhamiri mbaya. Kwa hiyo uwe mtu asiye na dhamiri mbaya. Dhamiri maana yake nafsi yako mwenyewe ikushuhudie ya kwamba wewe ni mtakatifu. Nafsi yako ikushuhudie ya kwamba hauna ubaya. Yaani kuna mwingine ukikaa tu hata ukisema Bwana asifiwe unajihukumu. Unaona, hii Bwana asifiwe mimi kwa kweli hii nadanganya. Yaani mwenyewe tu moyo unakataa. Sasa hiyo dhamiri iwepo na unyunyizwe damu. Hao ndio watu unamwambia Bwana asifiwe anakwambia poa. Yaani kwani Bwana unarudia tena labda hajasikia Bwana Yesu asifiwe anakwambia safi. Dhamiri inagoma ya kwamba sasa inaenda fika muda dhamiri huwa inakufa. Ikifa mtu anaweza akawa mtenda dhambi, unamwambia Bwana asifiwe anaitikia amina, lakini dhamiri imekufa, haimshtaki tena. Kwa hiyo lakini hapa anasema unafanyaje kwa hiyo dhamiri? Hakikisha kila siku unanyunyiza hiyo dhamiri yako kwa damu ya Yesu ili iache usiwe na dhamiri mbaya. Jambo la nne anasemaje? Tumeoshwa miili kwa maji safi. Kwa hiyo hakikisha unaoshwa miili kwa maji safi. Na Waefeso sura ya 5 mstari wa 26 anasema tuoshwe kwa maji katika neno. Tuoshwe kwa maji katika neno. Hiyo ni Waefeso 5:26. Tuoshwe miili yetu kwa maji katika neno. Sasa hilo ni jambo kubwa, zingine nisingependa kuingia kwenye hilo jambo. Lakini unaona hivi vitu vinne vyote ambavyo nimevisema, kuwa na moyo wa kweli, kuwa na utimilifu wa imani, kuacha dhamiri mbaya kwa kunyunyizwa damu, kuoshwa miili kwa maji katika neno. Ukiviangalia vyote unaona ni kazi ya neema. Ni kazi ya neema. Kile kigezo cha kwanza tumechokisema ni kwa neema unakuwa mtakatifu. Hivi vyote unaona ni kazi ya neema inafanya. Alafu anaendelea kusema mstari ule wa 23, na mlishike sana ungamo la tumaini letu. Shike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliahidi ni mwaminifu. Kwa hiyo unaona kigezo cha tano ni kulishika sana ungamo la tumaini. Kwa nini? Kwa sababu aliyeahidi ni mwaminifu na hawezi kugeuka. Hawezi kugeuka. Kwa hiyo ungamo halitakiwi kugeuka. Na tunalishika kwa nini? Kwa sababu yuko aliyeahidi. Hii unaona ni kipawa. Hiki ni kipawa. Hii ni zawadi. Huu ni upendeleo ya kwamba yuko Mungu aliyeahidi ambaye ni mwaminifu na anatupa sisi kushika hilo ungamo la tumaini kama karama, kama kipawa. Lakini jambo la tano. Jambo la sita, ukiendelea kusoma anasema tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri. Kwa hiyo kuangaliana sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri ni moja ya kigezo cha kuwa mtakatifu, kuangaliana. Mtu asiyetaka kuangaliwa na mwenzake ni ngumu sana kuwa mtakatifu. Check and balance lazima ziweko. Uruhusu mtu akueleze jinsi anavyokuona, ndio kuangaliana. Hapa mtumishi hauendi sawa sawa, hapa mme wangu hauko sawa, hapa mke wangu haupo sawa. Katika upendo na katika kufanya kazi nzuri lazima tuangaliane. Kwa hiyo hakikisha una mtu wa kukuangalia. Bwana Yesu asifiwe. Na hizi sasa, haya matatu nayo yataja yote, unaona ni jitihada binafsi, ndio ile uamuzi. Kwa sababu mwingine hataki kuambiwa. Kwa hiyo huyo uwe na uhakika ya kwamba ataelekea njia ya upotofu. Kwa hiyo hakikisha tunaangaliana sisi kwa sisi. Jambo jingine analolitaja pale mstari wa 25, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine. Kwa hiyo kukusanyika pamoja ni desturi ambayo inatakiwa kuendelea. Ndio maana lazima uje kanisani, lazima uje fellowship. Na kila unapokuja kanisani, unapokuja fellowship, ni jitihada za kuendelea kufanana na Kristo. Hatuji kwa sababu tuna dini, hatuji kwa sababu ni utaratibu. Njoo kwa sababu kuna kitu ambacho kila unapokusanyika na wenzako unapata cha kukusogeza siku sita nyingine ili siku ya saba urudi. Ndio maana Mungu aliweka siku ya saba, na haina maana Jumamosi, Jumapili sana. Wagalatia anasema usishike siku, lakini ina maana ya kwamba kila baada ya siku sita umefanya mambo yako yote ya dunia. Inawezekana dunia kwa kiasi fulani imekuchota, imechota fikra zako, imechota akili yako, imechota moyo wako, imechota nguvu zako. Jumapili inatakiwa kuwa siku ya kutiwa nguvu tena. Unakuja hapa kushirikiana na wapendwa wenzako ili upate nguvu ya kwenda wiki nzima.
Ndio maana Ibilisi hataki hicho kifanyike. Anapinga ibada za Jumapili zisiwe ibada za kutiwa nguvu. Kwa nini? Kwa sababu utapata nguvu ya kwenda wiki nyingine. Anataka uje hapa kwa mazoea, uje hapa kwa utaratibu, uje hapa kwa kanuni. Ukiulizwa umesoma nini, umejifunza nini, huna hata uliojifunza. Kwa nini? Kwa sababu ndicho anachokitaka, anaipinga hiyo siku. Lakini kukusanyika inatakiwa kuwa juhudi ya kwamba mimi siachi kwenda Jumapili, mimi siachi kwenda fellowship, kwa sababu kuna kitu kinanisogeza hatua nyingine. Kwa hiyo usiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi. Alafu jambo la mwisho anasema bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Kwa hiyo kuonyana ni moja ya jambo ambalo linatakiwa kuhakikisha linafanyika. Hakikisha tunaonyana. Kwa kuonyana anasema kwa kadri na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri mwanavyo siku ile kuwa inakaribia. Yaani kadri unavyokaribia mwisho wa dunia na kuja kwa Kristo Yesu, inatakiwa tuonyane. Mtu anayechukia kuonywa ni mtu ambaye ameamua kwenda njia ya uangamivu. Yaani kama unachukia kuonywa, wewe umechagua njia ya kupotea. Iko hivyo kibiblia. Biblia inasemaje? Mungu wale anaowapenda anawaadhibu. Sio hata kuwaonya tu. Wale anaowapenda anawaadhibu. Ukiona umekoma kuadhibiwa au kuonywa, basi kwa lugha nyepesi ambayo imetajwa hapa, ukiona umekoma kuonywa, ujue umekoma kupendwa. Kama umeoa au umeolewa, sisi wanaume, mama anakuuliza kila siku umechelewa, ulikuwa wapi? Wanaume hatupendi, wengi wanakasirika, wananiulize nyumbani kwangu. Nilikuwa siku moja saluni nanyoa nywele, mtu mmoja akapigiwa simu na mkewe na anaulizwa vizuri, leo mchana utarudi, chakula tukuwekee share. Jamaa aliporomosha mitusi, akafoka kweli kweli, hapo kwangu chakula nanunua mimi, kwa nini uniuliza maswali ya kijinga? Akashangaa huyu jamaa vipi? Akasema hapana, mimi nimeuliza tu kwa sababu unaweza usile tukamwaga chakula, mimi si ndo natoa hela, kibaki mwaga. Hataki kuulizwa. Nikajua huyu jamaa vipi, ana shida gani? Lakini hataki kuonywa, hataki. Sasa ikifika kipindi hilo swali likakoma kuulizwa, ujue pia na upendo umeondoka. Yaani kujali ni pamoja na kuonywa, kujali ni pamoja na kuambiwa unakosea. Mtu anayekuambia unakosea, mtu anayekuambia hapa haufanyi sawa sawa, anakuonya, anakupenda. Mtoto akiacha kuchapwa ni kwamba mzazi ameamua kumwachilia moyoni, kwamba bana wewe kafie mbele, Waswahili wanavyosema, ulimwengu acha ukufunze utajijua. Mtoto ambaye bado anapendwa akikosea atachapwa tu, na kuchapwa haimaanishi kuchapwa kimsingi ndio anapendwa. Kuchapwa ndio anapendwa, kwa sababu anarekebishwa ili asiende kwenye uovu. Sasa ukiona unachapwa unachukia, ukiona unaonywa unachukia, maana yake kwa uamuzi umeamua kwenda njia ya kupotea. Maana yake nyingine ni kwamba kwenye wokovu huu hakuna mtu ambaye ni mkubwa zaidi ya maonyo. Yaani hata uwe nani, hata uwe na nafasi gani, unatakiwa ujue ya kwamba kwa nafasi yako inawezekana ni mkubwa kuliko wote hapa kanisani, lakini inapokuja maonyo uwe mdogo kuliko wote. Ukubali hata yule mfagiaji wa kanisani akwambie, mchungaji, hapa umekosea, hii mchungaji sio. Chukua, kwa sababu hayo maonyo yanakusaidia kupiga hatua kule usikoona mwingine anaona, anakusaidia kuendelea mbele, na kwa hivyo unasaidiwa kuishi utakatifu. Haya mambo 8 unaona yamefunga yale mambo matatu: neema, kipawa na uamuzi, utashi. Utashi ya kwamba unaweza kuishi utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Andaa sadaka yako, tumtolee Mungu sadaka, alafu tutumie dakika chache zilizobaki kwa maombi. Kesho pengine tutaongeza muda zaidi, lakini kama tulivyowekea na ahadi tusizidi saa 11. Mtumishi Seba, twende na muda huo. Ikifika saa 11 tumalize, tuna robo saa. Leo sio mbaya, tutaacha tufanye maombi ya robo saa. Kikubwa fanya toba, omba toba, sukuma toba mbele za Bwana, na mshukuru Mungu kwamba ametupa siku hii ya 31, tunamaliza mwezi ili tuanze mwezi wa 9 mwingine kwa uzuri na kwa utakatifu, na kuanzia kesho tutakuwa na muda mrefu zaidi wa maombi. Lazima tuwe na risali moja kuanzia kesho la kuomba kwa siku hizi zilizobaki 9. Kwa hiyo usiache kuja kuanzia kesho tena.
Nda sadaka yako, tumtolee Mungu matoleo, na tuwe na muda wa shukrani, tuwe na muda wa toba kwa Mungu kwa haya ambayo tumefundishana. Laana na uovu, kupuuzia ndoto. Kama kuna ndoto uliota umepuuzia zikatokea au hazijatokea, naomba toba kwa ajili ya hizo dhambi. Tunaomba rehema. Kama kuna katika yale nane ambalo tunaona hatujafanya sahihi, tumuombe Mungu atusaidie tufanye sahihi zaidi, na tumshukuru kwa ajili ya mwezi huu wa 8, na tuombe kwa ajili ya mwanzo mpya wa mwezi wa 9. Mwezi wa 9 ndio tunauanza. Mungu atupe mwanzo mpya. Funika macho yako, tumshukuru Mungu kwa ajili ya sadaka. Bwana Yesu, nakushukuru sana. Asante kwa sababu ya uaminifu wako. Umetupa siku hii ya 31 mwisho wa mwezi wa 8. Tunakuja mbele zako kwa shukrani kwa sababu umechagua kufanya kazi pamoja na sisi. Mungu, ukitazama maisha yetu, ukitazama matendo yetu, ukitazama hali zetu za kiroho, pengine tusingestahili kusimama mbele zako, lakini wewe ni Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa huruma. Umetusaidia na umetupa nafasi ya Bwana ya kupazisha sauti zetu kwako, na kwa ushahidi mwingi tumeona ya kwamba unasikia maombi yetu. Leo tena ya Bwana, tunapokuja kwa shukrani na kuzidi kuleta maombi yetu kwako, tumekuja na sadaka. Pokea sadaka zetu hizi Mungu, zitakabali, uzipokee, ujibu haja ya mioyo yetu sawasawa na mapenzi yako. Sema na sisi pale ambapo unaona tunahitaji kuendelea kusubiri, ili Mungu tujue na ujenge imani zetu ya kwamba umetusikia. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu, tuko tayari kupokea toka kwako sawa sawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth tunaomba na kuamini, na wote tuseme amen. Karibu kwa matoleo, halafu tutumie muda mchache uliobaki kufanya maelekezo niliyotoa. Zawadi gani?
Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu ila roho yangu tu. Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu ila roho yangu tu. Baba pokea tena tena uziba uzijaze pia na roho.
Twende mbele za Mungu kwa toba kwa hizi dakika kidogo zilizobakia, pale mahali ambapo hatukufanya vile sawasawa, tumepuuzia ndoto na mambo mengine ambayo mwalimu ametuelekeza. Twende mbele za Mungu kwa toba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, asante Bwana kwa maana wewe ni mwaminifu tena ni wa haki. Ni jioni nyingine tena ambayo Bwana umetujilia kwa mafundisho ya staili hii Bwana. Hatua nyingine mpya tumepiga Mfalme. Umeendeleza mwendelezo ambao Bwana Yesu ulitupa na umetufunza Bwana mambo kadha wa kadha. Na Bwana leo umesema na sisi kwa mapana kwa habari ya milango hii Mfalme ambayo unaendelea kutufundisha.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Na Bwana hususani kwenye mlango huu wa njozi, Jehova, tumepata hii elimu. Ni kweli Bwana, kwa namna moja ama nyingine tumekuwa wepesi wa kupuuzia.
Mandarabakuria bashandarabakuria raba sakarabakuria karabasakarabakuria mandarabakuria bashakarabasakarabakuria ribo sakarabakuria darabakuria bashanda mandarabakuria bashandarabakuria bashaka ribo sakarabakuria bashandarabakuria mandarabakuria bashandarabakuria bashaka ribo sakarabakuria bashandarabakuria raba sakarabakuria bashandarabakuria raba shandarabakuria bashanda mandarabakuria bashandarabakuria bashaka ribo sakarabakuria bashandarabakuria mandarabakuria bashandarabakuria bashaka ribo sakarabakuria bashandarabakuria mandarabakuria bashandaramasaka ribo sakarabakuria bashandarabakuria mandarabakuria bashandarabakuria raba sakarabakuria mandarabakuria bashandarabasaka ribo sakarabakuria bashandarabakuria mandarabakuria bashandarabakuria bashaka raba
Bwana ulisema na sisi kwa njia ya ndoto, lakini tukawa wepesi wa kupuuzia. Hatukufanya, hatukutenda uliposema na sisi Mfalme. Bwana leo umetujilia kwa staili hii kwa sababu katikati yetu umeona kuna mambo ulitujibu, lakini tulishindwa kuyatamia kwa sababu hatukufanya kusimama sawasawa katika zamu yetu. Ulitujibu kwa ndoto, lakini tukapuuzia. Kuna vita ulituonyesha hata namna ya kupambana nayo, lakini Bwana tukapuuzia. Jioni ya leo sisi wana wako, watoto wako na watumishi wako, tunayo damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai ambayo ilimwagika pale msalabani. Kwa kupigwa kwako Bwana sisi tumepata rehema. Tunaomba utusamehe Bwana, tunaomba toba na rehema mbele zako. Utusamehe Bwana pale mahali ambapo umesema na sisi, na sisi Bwana tukashupaza shingo zetu. Shingo Zikawa ngumu, tukapuuzia.
Ramakuria Bashanda Ramakuria Manda Ramakuria Bashanda Ramakuria Bashanda Rabasaka Rabakuria Bashanda Ramakuria Ukurabashanda Ramakuria Manda Rabakuria Bashanda Ramasaka Ramakuria Ribo Sakaraba Kada Ramakuria Bashanda Ramasaka Rabakuria Bashanda Ramakuria Manda Rabakuria Bashanda Ramakuria Bashanda Rabasaka Rabasaka Rabakuria Bashanda Ramakuria Ukorabasaka Rabakuria Manda Rabakuria Bashanda Ramakuria Ribo Saka Rabakuria Bashanda Ramakuria Manda Rabakuria Bashanda Ramakuria Rabasaka Rabakuria Bashanda Ramakuria Manda Rabakuria Bashanda Ramakuria Rabasaka Rabakuria Bashanda Ramakuria Manda Ramakuria Bashanda Ramakuria Robo Saka Rabakuria Bashanda Manda Ramakuria Bashanda Ramakuria Rabasaka Rabakuria Bashanda Ramakuria Manda Rabakuria Bashanda Ramakuria Ribo Saka Rabakuria Bashanda Ramakuria Ramasaka Rabakuria Bashanda Ramakuria Manda Rabakuria Bashanda Ramakuria Rabasaka Rabakuria Manda Ramakuria Bashanda Ramakuria Ribo Saka Rabakuria Bashanda Ramakuria Manda Ramakuria Bashanda Ramakuria Bashanda Ribo Saka Rabakuria Bashanda Ramakuria Manda Rabakuria Bashanda Ramakuria Ukorabasaka Ramakuria Manda Rabakuria Bashaka Rabasaka Ribo Saka Rabakuria Bashaka Manda Rabakuria Bashanda Ramakuria Ribo Saka Rabakuria Bashanda Ramakuria Manda Rabakuria Bashaka Rabakuria Ribo Saka Rabakuria Bashanda Ukorabashaka Ramakuria Manda Rabakuria Bashaka Rabakuria Manda Rabakuria Bashanda Ramakuria Rabasaka Rabakuria Bashanda Manda Rabakuria Bashanda Ramakuria Bashaka Robo Saka Rabakuria Bashanda Ramakuria Manda Rabakuria
E Bwana, hatukuja mbele zako kwa kuwatamia yale uliotuonyesha katika njozi yatokee uhalisia wake sawasawa na vile ambavyo ulitamani yatokee. Kuna majira uliyotuonyesha habari ya kuangamia kwetu, ulituonyesha habari ya mauti, lakini Bwana hatukugeuza hiyo mauti kuwa uzima kwa neno. Baba, umetufundisha leo ya kwamba wewe Bwana unasema na sisi. Pengine tulikuwa hatujui hiyo namna, tukachukulia ni kawaida. E Yesu tusamehe, e Yesu tusamehe, e Bwana utusamehe, tunaomba utusamehe. Jioni ya leo tunaomba utusamehe. Hatukusimama sawasawa kwenye nafasi yetu Bwana, hatukulitia jina lako vile ipasavyo. Katika jina la Yesu, njozi zimefunuliwa e Bwana, kutujuza mambo yatakayotupata, kutujuza mambo yajayo na yaliyopo. Maana wewe ni Mungu ambaye ulituahidi ya kwamba utatufunulia mambo yaliyopita, yaliyokuwepo, yajayo. E Bwana utatufunulia. Na Bwana Mfalme, umetufunulia mara nyingi, lakini tumekuwa watu wa kupuuzia. Jioni ya leo tunaomba rehema, tunaomba toba Bwana, uturehemu Mfalme, uturehemu Bwana. Tumefanya makosa, tumefanya makosa, tumefanya dhambi katika jina la Yesu. Lakini Bwana utusaidie kwenye huo udhaifu. Umetuletea haya kutufundisha ili utusaidie kwenye huo udhaifu. Nasi tunakiri jioni ya leo ya kwamba sasa haitatubidi tena kukaa kimya pale tuonapo Bwana umesema nasi, hatutanyamaza tena pale ulipotufunulia njozi ya aina yoyote. Bwana tutashughulika nayo, tutatenda kwa neno hayo majira utakapotujilia, huo usiku mkubwa, e Bwana, usingizi mzito tuchukuapo, na wewe Bwana unaposema na sisi kwa njia hiyo ya njozi, Bwana tutaamka tuseme na wewe. Ikiwa ni nzuri tutatamia hayo mema yathibitike, ikiwa ni mbaya tutatamia hayo mabaya yatuondokee, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Rabasaka Rabakuria Manda Rabakuria Bashanda Ramasaka Ukorabasaka Rabakuria Bashaka Rabakuria Manda Rabakuria Bashanda Rabakuria Bashanda Manda Rabakuria Bashanda Rabasaka Ribo Saka Rabakuria Bashaka Manda Rabakuria Bashaka Rabasaka Manda Rabakuria Bashanda Ramakuria Ribo Saka Rabakuria Bashanda Manda Rabakuria Bashaka Rabasaka Rabakuria Bashanda Manda Rabakuria Bashanda Ramakuria Ukorabasaka Rabakuria Manda Rabakuria Bashanda Ramakuria Ribo Saka Rabakuria Bashanda Ramakuria Manda Rabakuria Bashanda Ramakuria Rabasaka Rabakuria Bashanda Ramakuria Rabasaka Rabakuria Bashanda Ramakuria Manda Rabakuria Bashanda Rabakuria Bashaka Ribo Saka Rabakuria Bashanda Ramakuria Ukorabashanda Ramakuria Ribo Saka Rabakuria Bashanda Manda Rabakuria Bashanda Ramakuria Ribo Sakaraba Kuria Bashanda Manda Rabakuria Bashaka Rabakuria Rabasaka Rabakuria Bashanda Manda Rabakuria Bashaka Rabakuria Ribo Sakaraba Kuria Bashaka Manda Rabakuria Bashaka Ramakuria Ribo Sakaraba Kuria Bashaka Rabakuria Manda Rabakuria Bashaka Rabakuria Ribo Sakaraba Kuria Bashanda Ramakuria Manda Rabakuria Bashanda Ramakuria Ribo Sakaraba Kuria Bashanda Manda Rabakuria Bashanda Ramakuria Ribo Sakaraba Kuria Bashanda Ukurabashaka
Kila mlango wa ndoto uliofungwa kwa damu ya Yesu tunaufungua. Kila mlango wa kusema na sisi kwa njia ya njozi uliofungwa tunaufungua, tunaufungua, tunaufungua kwa damu ya Yesu. Huo mlango uliofungwa adui amefunga. Adui alipoona ya kwamba Bwana anapitisha majibu yetu kwa kusema na sisi kwa njozi majira ya usiku, akaleta vita, akafunga huo mlango. Sasa hatuoni tena ndoto katika jina la Yesu. Yoeli alituambia majira yatafika, tutaota ndoto, tutaota ndoto ili zitujuze, ili zituambie mambo yetu. Na siyo milango ya njozi iliyofungwa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana Kondoo, tunaifungua hiyo milango ya njozi, hiyo milango ya njozi tunaifungua kwa damu ya Yesu. Na kila njozi ambazo e Bwana, kila ndoto ambazo tuliota zikaingiza uharibifu wa namna yoyote ndani yetu, sasa huo mlango wa ndoto ulioingiza uharibifu, tumeona tunalishwa vyakula usiku, Bwana, vilikuwa ni vyakula vya kichawi, mapepo yakatupata, majini yakavaa katika mili yetu, magonjwa yakatupata, kansa zikatupata, na magonjwa mengine ya kuanguka yakatupata. Baba, jioni ya leo tunayo damu ya Yesu, tunaondoa hayo magonjwa yaliyokuja kwa njia ya ndoto, tunaondoa hayo magonjwa yaliyoingia kwa njia ya ndoto, ambapo hatukujua haya maarifa.
Ramakuria Bashaka Rabasaka Ribo Sakaraba Kuria Manda Rabakuria Bashaka Ramakuria Ribo Sakaraba Kuria Bashaka Manda Rabakuria Bashaka Rabakuria Rabasaka Rabakuria Bashanda Manda Rabakuria Bashanda Rabakuria Ribo Sakaraba Kuria Bashanda Ramakuria Manda Rabakuria Bashanda Ramakuria Bashaka Ribo Sakaraba Kuria Bashanda Ramakuria Ukurabashanda Rabakuria Basaka Manda Ramakuria Bashanda Ramakuria Ribo Sakaraba Kuria Bashanda Ramakuria Manda Rabakuria Bashaka Ramakuria Ribo Sakaraba Kuria Bashaka Manda Rabakuria Bashaka Ramakuria Rabasaka Rabakuria Bashaka Manda Rabakuria Bashaka Ramakuria Manda Rabakuria Bashaka Ramakuria Ribo Sakaraba Kuria Bashanda Manda Rabakuria Bashanda Ramakuria Rabasaka Rabakuria Bashaka Manda Rabakuria Bashaka Rabasaka Ribo Sakaraba Kuria Bashaka Ukorabashanda Ramakuria Manda Rabakuria Bashaka Ramakuria Manda
Hiyo njozi ilipokuja hatukushughulika nayo, hayo magonjwa yakatupata. Jioni ya leo tunaondoa hayo magonjwa, tunaondoa hayo magonjwa. Kila roho ya ufukara iliyoingizwa kwa njia ya ndoto, tumeona tumenyang'anywa mali yetu na fedha yetu kwa njia ya ndoto, kwa kuwa hatukuwa na maarifa, hatukuamka na kusema na hiyo fedha yetu na hiyo mali yetu ni kweli ikaondoka. Lakini jioni ya leo tumekikaribia kiti cha Bwana cha neema kwa rehema, tumekikaribia kiti cha Bwana cha neema kwa rehema. Tunarudisha kila ambacho kimeibiwa majira ya usiku kwa njia ya ndoto. Tunakirudisha mali yetu yoyote iliyoibiwa majira ya usiku kwa njia ya mlango wa ndoto ambao na sisi tukapuuzia. Tunarudisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Lakini zaidi sana kwa habari ya utakatifu, umetufundisha kwa mapana, upo Utakatifu ambao ni neema, upo utakatifu ambao Bwana ni wa kufanya maamuzi katika jina la Yesu.
Rika sakaraba kuria bashaka rabashaka. Rika sakaraba kuria bashanda rabakuria. Mandara bakuria bashaka rabakuria bashanda.
Tunaomba toba pale ambapo tumeona dhambi ilikuwa inatupelekesha, milango ilipofunguka ya dhambi, tamaa ilipowaka kwenye mili yetu, tulitamani kuacha lakini hatukuweza.
Ribo sakaraba kuria bashanda. Mandara bakuria bashaka rabasaka. Ribo sakaraba kuria bashaka. Mandara bakuria bashaka rabakuria bashaka.
Kumbe hata nguvu ya maamuzi hatukuwa nayo, hata nguvu ya maamuzi hatukuwa nayo, kwamba ni kweli nimetenda hii dhambi kwa muda mrefu, sasa imetosha, sasa imetosha.
Ribo sakaraba kuria bashanda rabakuria. Mandara bakuria bashanda rabakuria. Ribo sakaraba kuria bashaka. Mandara bakuria bashanda rabakuria.
Jioni ya leo umekuja tena Yesu kwa staili hii ya kutufunulia kwamba kuna majira mengine ni kiasi tu cha kufanya maamuzi.
Ribo sakaraba kuria bashaka. Okoraba shakaraba kuria. Mandara makuria bashaka rabakuria bashaka.
Kama huna hiyo karama ya utakatifu, kama hujapata hiyo neema ya utakatifu, basi ni kufanya tu maamuzi ya kwamba na kukataa shetani na milango yako ya dhambi ulioifanya, na ikataa hii dhambi na sitaitenda tena.
Ribo sakaraba kanda rabakuria. Raba sakaraba kuria bashanda rabakuria. Mandara bakuria bashanda rabakuria bashaka. Ribo sakaraba kuria bashanda rabakuria. Ribo sakaraba kuria bashanda.
Bwana nalithibitisha hilo jambo.
Mandara bakuria bashaka rabakuria.
Bwana uturehemu pale ambapo tumeshindwa kufanya maamuzi, dhambi ikajirudia kwetu mara kwa mara.
Ribo sakaraba kuria bashanda rabakuria. Mandara bakuria bashaka rabakuria. Raba sakaraba kuria bashanda.
Imekuja mara ya kwanza, ikaja mara ya pili, ikaja mara ya tatu, wala hatujajali.
Mandara bakuria bashaka rabakuria. Mandara bakuria bashaka rabakuria.
Bwana uturehemu, Bwana uturehemu, utusamehe, utusamehe.
Ribo sakaraba kuria bashanda. Mandara bakuria bashaka rabakuria.
Tunatamani kila wakati Bwana utakapotutazama ukatazame kama watoto wako na watakatifu, sawa sawa na wale watakatifu uliosema unapendezwa nao duniani.
Ribo sakaraba kuria bashanda. Makoraba shanda rabakuria bashaka. Mandara bakuria bashaka rabasaka. Ribo sakaraba kuria bashanda.
Tunapataje huo utakatifu? Ni kwa kufanya maamuzi, ni kwa kutumia neema, ni kwa kutumia kipawa ulichoachilia cha kukataa mabaya, cha kukataa kutenda dhambi, na kwa kufanya maamuzi, ni kwa kufanya maamuzi ya kukataa ya kwamba tangu leo sitatenda tena dhambi, sitakuwa tena mwasherati, sitakuwa tena muongo, sitakuwa tena mzinzi, sitakuwa tena mlevi, sitasengenya tena, sitaiba, sitazini, kwa damu ya Yesu.
Mandara bakuria bashaka rabakuria. Ribo sakaraba kuria bashanda. Raba sakaraba kuria bashanda. Mandara bakuria bashanda rabakuria. Raba sakaraba kuria bashanda. Mandara bakuria bashaka rabakuria. Ribo sakaraba kuria bashaka. Mandara bakuria bashanda rabakuria bashaka. Raba sakaraba kuria bashanda. Mandara bakuria bashanda rabakuria. Akoraba shakarama kuria bashanda.
Na asiye Bwana, kwa neno hili tuliosikia, Bwana, tuzidishie nguvu ya kuamua ndani, tuzidishie nguvu ya kufanya maamuzi, tuzidishie nguvu ya kufanya maamuzi.
Mandara bakuria bashaka rabasaka. Ribo sakaraba kuria bashaka. Mandara bakuria bashaka rabakuria. Raba sakaraba kuria bashaka. Mandara bakuria bashaka rabakuria.
Kila mmoja wetu, yule msukumo wa dhambi ndani, ile kiu ya dhambi, ile kiu ya kutenda dhambi ndani, Bwana tunaiondoa, naye maamuzi yake akaendelee kukemea hiyo kiu.
Okoraba shakaraba kuria bashaka. Raba shakaraba kuria bashaka. Mandara bakuria bashaka rabakuria. Ribo sakaraba kuria. Mandara bakuria basaka. Ribo sakaraba kuria bashanda.
Ni kweli inainuka kila wakati, ni kweli inakuja kila wakati, ni kweli kila muda inainuka, lakini Bwana ulitupa utashi, ulitupa nguvu ya kufanya maamuzi ya kwamba hata inapoinuka nitaipambania, nayo haitanishinda, bali nitaishinda kwa damu ya Yesu.
Mandara bakuria bashaka rabakuria. Mandara bakuria bashaka rabakuria. Rindara bakuria bashaka rabakuria. Raba sakaraba kuria bashanda. Mandara bakuria bashanda rabakuria. Ribo sakaraba kuria bashanda. Mandara bakuria bashanda rabakuria.
Jioni ya leo ongeza nguvu ya maamuzi ndani yetu, ongeza nguvu ya maamuzi ndani yetu, ongeza nguvu ya maamuzi ndani yetu, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, ongeza nguvu ya maamuzi ndani yetu, tuishinde dhambi, tuishinde dhambi, ili Bwana upendezwe nasi, upendezwe na utakatifu, upendezwe nasi.
Ribo sakaraba kuria bashaka. Mandara bakuria bashanda rabakuria. Rika sakaraba kuria bashaka. Mandara bakuria bashaka rabakuria. Ribo sakaraba kuria bashanda rabakuria. Mandara bakuria bashaka rabakuria. Ribo sakaraba kuria bashaka. Mandara bakuria bashaka rabasaka. Ribo sakaraba kuria bashanda rabakuria. Mandara bakuria bashanda rabakuria.
Hakuna namna yoyote ambayo unaweza ukapendezwa nasi, ni kwa utakatifu, na utakatifu unakuja kwa njia ya kutenda yaliyo mema, kuikataa dhambi.
Ribo sakaraba kuria bashanda. Mandara bakuria bashanda rabakuria. Okoraba sakaraba kuria. Ribo sakaraba kuria bashaka.
Bwana, utupe ujasiri hivi tulivyoingia kwenye kiti chako cha rehema kwa neema hii.
Rika sakaraba kuria bashanda. Mandara bakuria bashanda rabakuria.
Bwana, utupe ujasiri wa kuamua ya kwamba sasa dhambi na kiu yake na milango yake iliyofunguliwa leo ni mwisho, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ribo sakaraba kuria bashanda. Mandara bakuria bashanda rabakuria. Ribo sakaraba kuria bashaka. Mandara bakuria bashanda rabakuria. Ribo sakaraba kuria bashaka. Raba sakaraba kuria.
Yesu, unapofungua madirisha, unapotazama Mtakatifu Silvesta Kijichi, kuanzia jioni ya leo unaona utakatifu, unaona watakatifu, unaona utakatifu, unaona watakatifu.
Mandara bakuria bashaka rabakuria. Raba sakaraba kuria bashaka. Mandara bakuria bashaka rabakuria. Rinda rabakuria bashaka rabashaka. Ribo sakaraba kuria bashaka. Mandara bakuria bashaka rabakuria.
Tukisifu hapa unapendezwa na sisi, tukiabudu unapendezwa na sisi, tukiomba unapendezwa na sisi, na maombi yetu yanakuwa harufu nzuri, yanakuwa ni manukato katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Raba sakaraba kuria bashaka. Mandara bakuria bashanda rabakuria. Ribo sakaraba kuria bashanda rabakuria. Mandara bakuria bashanda rabakuria bashaka. Raba sakaraba kuria bashaka. Mandara bakuria bashanda rabakuria.
Hiyo milango yote ya Ibilisi anayoitumia kuleta hatia, kuleta hatia, kuleta mashtaka, jioni ya leo kwa damu ya Yesu ya rehema, kwa damu ya Yesu yenye utakaso, tunatakasa kwenye hiyo milango yote anayotumia, na tunajivika vazi la utakatifu, tunajivika nguvu ya kutenda yaliyo mema, tunajivika nguvu ya kufanya maamuzi ya kuikimbia dhambi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Raba sakaraba kuria bashaka. Mandara makuria bashaka rabasaka. Ribo sakaraba kuria. Akoraba shakaraba kuria. Raba sakaraba kuria ndarabakuria. Mandara bakuria bashaka rabasaka. Ribo sakaraba kuria bashaka. Mandara bakuria bashaka rabakuria. Ribo sakaraba kuria bashaka. Mandara bakuria bashaka rabakuria. Raba sakaraba kuria bashaka. Mandara bakuria bashaka rabakuria.
Mahali ambapo natakiwa tuikemee dhambi, Bwana tupe ujasiri wa kukemea.
Ribo sakaraba kuria bashanda.
Mahali ambapo natakiwa tuikimbie, Bwana tupe ujasiri wa Maana hata haya mambo ulishatufundisha.
Mandara bakuria bashaka rabasaka. Raba sakaraba Kuria bashanda. Manda raba kuria bashaka raba kuria.
Kuna dhambi nyingine sio ya kusimamia, kuna dhambi nyingine sio ya kuombea.
Manda raba kuria bashaka raba kuria. Ribo saka raba kuria.
Dhambi nyingine ni kufanya maamuzi ya kwamba hapa mahali nilipo haistahili niwepo, ni kufanya maamuzi kuondoka.
Manda raba kuria bashaka raba kuria. Ribo saka raba kuria bashaka. Ribo saka raba kuria bashaka.
Kadri unavyoendelea kusimama kwenye hilo eneo ndivyo vishawishi vinazidi.
Okoraba shaka raba kuria bashaka.
Kwa hiyo Bwana, msimu huu mpya uliotupa Bwana na mafundisho haya uliotupa, ukatupe na ujasiri mahali pa kuombea dhambi tukaombe, lakini mahali pa kufanya hatua ya kukimbia Bwana, ndiyo mambo uliotufundisha ni maamuzi.
Manda raba kuria bashaka raba kuria. Ribo saka raba kuria bashaka. Manda raba kuria bashaka raba kuria. Raba saka raba kuria. Manda raba kuria bashaka raba kuria. Riba saka raba kuria bashaka. Manda raba kuria bashaka raba kuria.
Nguvu ya maamuzi ndani yetu ikainuke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ribo saka raba kuria bashaka. Manda raba kuria bashaka raba kuria bashaka.
Mshukuru Mungu kwa dakika kidogo, mwambie Bwana asante kwa ajili ya siku yetu ya 31. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru Mungu uliye hai kwa ajili ya siku yetu ya 31, Bwana, ya mfululizo wetu wa maombi Mfalme na kufunga. Haikuwa jambo rahisi, lakini Bwana siku ya 31 tumefika. Tunakushukuru na kukutukuza Mfalme, lakini tumefanya hitimisho leo Bwana kwenye siku ya 31 Jumapili hii nzuri. Baba, tunayo siku ya kesho na siku nyingine 9 mbele yetu. Mungu uliye hai, tunaomba ukatuatamie, tunaiweka kesho mikononi mwako, ukatujilie Bwana, ukaseme na sisi, achilia mafunuo Bwana, mafuta kwa mtumishi wako na kwa sisi pia Bwana, tunakuja kufundishwa na kuomba pamoja. Bwana, ukaachilie mafuta ya kuomba, kaachilie pia na mafuta ya kutufunulia sawa sawa natokea tulipoanza hadi kufikia sasa. Kufunga kwetu isiwe ni bure, isiwe ni hasara, bali kufunga kwetu ikawe ni sababu hata Roho Mtakatifu kutufunulia yaliyofichwa, utambulisho wetu, mambo yaliyofanyika miaka ya nyuma yaliyosababisha vifungo kwenye koo zetu. Bwana, yakafunuliwe yakawe wazi na ukatupe ushindi katika jina la Yesu. Tunapoondoka mahali hapa, ukae pamoja nasi. Tunakataa roho za malipizi na visasi, Bwana, havina nafasi katikati yetu, bali Bwana kila mmoja kwa nafasi yake, aendapo na aingiapo, Mfalme, malipizi yasiwe ni sehemu yake. Tunaweka amani kwenye familia zetu na utulivu na upendo ukaendelee kustawi katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Sifa, utukufu na heshima ni kwako, nasi tunakurudishia, kwa maana hakuna Mungu kama wewe.